Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake pambe tu, mje mje. Haya jamani, bwana mi kuna muda, kuna mambo nikiwa sitaki kuyaongelea, msinilazimishe niongelee, mniache kama nilivyo. Mi binadamu na nina maisha yangu mengine, ukiachana na michambo hii, nina maisha yangu mengine, ushanielewa? Kwa sitaki vitu vingi. Oh mama, oh mnanitumia, nakwambia huko mnani DM. Oh mama Kimbo, sijui Barnaba, sijui kafanyeje mke wake, sijui kakasirika, kaka uchi, sijui kamshika, sijui Yammy kufanyeje. Sitaki kuwaongeleaga watu ambao wenyewe hawajielewi. Wenyewe kama hawawezi kujiongelea, mimi ndo niwe msemaji wao, niwaongelee ili iweje, inahusiana nini? Sitaki kuwa msemaji kwa watu ambao wenyewe hawajitambui. Ushanielewa? Kwani huyo jamani, sijanywa chai mwenzenu. Kwani huyo nani huyo Barnaba yeye hajui kama ana mke? Nauliza tu swali, Barnaba hajui kama ana mke? Si anajua kama ana mke? Kwa hiyo mpaka anaamua kufanya hiyo video kwamba sijui na ya michupi nje, sijui tumbo wazi, sijui kitu gani kimekwenda kimerudi, kimepanda kimeshuka. Mimi sitaki kuyajua. Kwa sababu gani tena msinishirikishe, msini DM. Nilikuwa hata sitaki kuwaongelea, ila mmenifanya tu niwaongelee. Mnaona, kwa sababu mmenipa makasiriko mpaka imenibidi niwaongelee. Huyu Yammy kama kukaa uchi sisi tushamzoea. Huyu mtoto anakaa uchi kufu mindadu. Ukipitia akaunti yake huko ya Instagram utachoka hoi. Yeye ndiye anaongoza kwa kukaa uchi. Yaani ni anakaa uchi. Yaani anaweza akavaa kijidude tu kama kijichupi, huku kote kuko wazi, juu huku kote kuko wazi. Alafu mkiambiwa, mtaamini mkiambiwa kwamba huyu amesoma madrasa tena amesoma chuo vizuri sana huyu mtoto. Yaani amesoma vizuri sana, mimi namjua kindaki ndaki. Watu wanasema Waswahili winji wala. Namjua huyu, na chuoni kwetu pia huyu amepita. Amepita huyu, amesoma. Na alikuwa anaimba na tulikuwa tunamtegemea, sio kwamba tunamtegemea kwa sababu chuo chetu ni kikubwa na kina waimbaji wengi. Alimepita tu akawa pia anaimba imba. Sasa huyu kukaa uchi huyu kazoea. Yaani kukaa uchi bila kukaa uchi yeye sikila. Yaani ghafla tu afu alivyokuaga hivi, yaani alivyochukuliwa tu na Nandy alivyoanza kwenye muziki basi ubidada ndo kaanza kukaa uchi. Yaani anakaa uchi utasema hana wazazi. Yaani ni anajianika mwili wake, maungo yake anayaanika, utasema hana wazazi. Yaani utasema sijui kitu gani, yaani ni anakaa uchi tu. Yeye ni vichupi, ni vidude gani, vidude gani na yeye. Sasa huyu Barnaba akati anaenda kufanya show kunini kurekodi hiyo nyimbo na Yammy, Kwani mkewe huyu nani, mkewe anaitwaje huyu? Mkewe Barnaba anaitwa nani? Ana jina gumu ka dawa za mitishamba, anaitwa nani sijui. Alikuwa Laya sijui yeye. Alikuwa hajui kwamba huyu Yammy anakaa uchi, na alikuwa hajui kwamba akishashoot hiyo video kitakachotokea ni nini. Analalamika kwamba Barnaba kamshika Yammy, tena kamshika kwenye chupi, chupi ni nguo ya ndani, na mama mtu mama Kimbo naye kaingilia kati. Unamshika Yammy kwenye chupi, mnakaliana uchi, mnakumbatiana. We mama Kimbo, wewe ni mtu mzima, unatakiwa ujielewe. Wakati unamuozesha mwanao kwa Barnaba, ulikuwa hujui kama Barnaba msanii? Ulikuwa hujui kama anataka kufanya collab na wasanii wenzie, na wasanii wenzie wengi sio kwamba wanavaa labda wanavaa mabaibui, wanavaa wanajistiri, kwamba hawawezi kufanya. Huu mziki ni wa shetani, naomba niwaeleweshe. Huu mziki ni wa shetani. Kama mziki ni wa shetani, ili mambo yaende vizuri, hawezi kutoka mtu ana baibui au ana dela aende akashuti au akarekodi video namna hiyo, labda sio lelele. Ushaelewa? Na mshaambiwa shetani ni ana nguvu. Kama shetani ana nguvu, mnajua kitakachotokea ni nini. Lazima wagombanishe ndoa zenu, mke na mume, hivi na vile, kimekwenda kimerudi kama hivyo, kukaa uchi hivyo. Kwa hiyo yani all in all mnatakiwa msilalamike. Wewe Makimbo jitu zima, wewe una akili, wewe una bichwa kubwa. Wakati unamuozesha mwanao ulikuwa unajua kabisa unamuozesha kwa msanii, na wasanii tabia zao zinajulikana. Umalaya ni wa kwao. Kila kitu kiovu wanaangushwa wao ni cha kwao. Japo sio wote, wengine hawana tabia hizo, lakini asilimia kubwa ndo wako hivyo. Kwa mtu siku zote unavuna ulichokipanda. Kama ulipanda nini manini ya mahindi, usitegemee tu utakuja kuvuna pale karanga. Na kama ulipanda sio matikiti maji, aisee, usitegemee kama utakuja uvune pale matango. Utavuna hayo matikiti. Kwa hiyo wewe mama Kimbo, ulichokipanda na mwanao ndicho hichi mnachokivuna. Kashikana na wanawake, kakaa uchi, mmewakuta guest wanafanyeje, wanafanya mambo yao, wamefanya hivyo. Unatakiwa unyamaze, muendelee na maisha yenu kama yalivyo.
Kwa sababu ndo ulichokipanda ndo unachokivuna, kwa sababu ni mtu mzima na una busara zako. Kwa wakati unaenda kumuozesha ulijua unamuozesha kwa mtu wa namna gani. Na wewe Laya, wakati unaolewa na huyo mwanaume ulikuwa unajua unaolewa kwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo msituumize kichwa na hizo kiki zenu za ajabu, za kijinga, za kipumbavu. Yaani kwa kifupi tu kwamba tumewashtukia hizo ni kiki, mnataka tu hiyo nyimbo yenu iende, sijui ni busu, sijui nifanye nini. Sasa na sisi wa Tanzania tumegoma. Hatutaki kuipeleka mjini, na ndio maana swala lenu tuko nalo kimya, na ndio maana hata mimi nilikuwa sitaki kuliongelea kwa sababu nikiliongelea nazidi kulinaniliu. Kwa yani kwa kifupi tumegoma. Kwa hiyo tafuteni tu kiki zingine, lakini hizo kiki za kusema kwamba Makimba umemind mwanao kakaa uchi, sijui anaitwa nani? Anaitwa nani sijui kakaa uchi yule, sijui kakaa hivi, sijui kimekwenda kimerudi. Ah, no, msituchanganye akili zetu. Ni wazi kwamba tumegoma, hatutaki, hatuelewi, hatusikii la nini wala la nini. Tafuteni tu kiki zingine, hiyo haijaenda, imegoma kwa kifupi. Yaani imegoma. Kwa hiyo msituzeveze kwamba oh, kapiga picha na mkewe sijui kapiga picha na Yammy, sijui kakasirika, kamkalia uchi, sijui kafanya nini, ana mke, nendeni zenu bwana wewe. Kwani wakati anaolewa kujua kanaolewa na msanii? Na wakati mpaka wanaenda wanashuti hiyo nyimbo, wana nini nini, huyo mwanamke alikuwa hajui. Kwa hiyo akae atulize komwe lake, atulize kichogo chake, atulie, Amwache hapo bosi Aime na Madam Kendra waendelee kushuti video, washikane chupi, washikane sidiria, washikane manyonyo, itokee ndo maisha yao wenyewe waliochagua kwenye ulimwengu wao. Kwa hiyo huyo Laya akae atulize chogo lake, atulize komwe lake, atulize na meno yake yale marefu. Yaani akae tu kwa kutulia, acha waendelee kukaa uchi, washikane shikane, wafanyaje, hiki mchomo ukiona vimezidi ondoka. Lakini sio mtu naniliwo kaka uchi ufanye wewe umeolewa, unajua unaolewa na msanii, unaolewa na mtu aina gani? Kwa hiyo msitupigie kelele, wewe mama naye mtu mzima kuingilia ndoa ya watoto wako acha. Watu wazima sasa hivi mnatakiwa mkae muangalie maisha yenu, mtubu kwa Mola wenu basi, sio mnaingilia ndoa za watoto zenu makelele kwenye mitandao.